Naam, habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Utakuwa nami, jina langu ni Omary Katanga. Twende mwanzo mpaka mwisho wa taarifa kem kem za kimichezo, na tukianza na kivumbi cha ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara ambako bingwa mtetezi wa ligi hiyo Simba Sports Club anaendeleza kujikita kileleni mwa msimamo wa VPL baada ya muda mfupi uliopita kuvuna alama tatu zingine mbele ya Dodoma Jiji uwanja wa Benjamin Mkapa. Ushindi huu ni sehemu ya kampeni yake ya kutaka kutetea tena ubingwa wa ligi hiyo. Na najiunga na mwenzangu Mvungi kutoka kule Arusha, na yuko hapo na mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia kwa mubashara kabisa mchezo huo. Ramadhani Mvungi, kama unanisikia vizuri, hebu tueleze kinachoendelea hapo baada ya mechi hiyo kumalizika. Naam, tarajia tena baada ya muda si mrefu tutazungumza naye hapo, lakini kwa sasa hivi tuangalie taarifa kuhusiana wakiwa na mechi sita mkononi kumaliza msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom. Mwadui FC bado anaendelea kuburuza mkia kunako msimamo. Ushindi wa mabao 2-1 nyumbani kwa Gwambina kule Mwanza pengine ukaweza kuwatamanisha Mwadui kucheza mechi zake zote zilizosalia na kuhakikisha wanapata matokeo chanya yatakayowaweka kwenye orodha ya timu shiriki za ligi katika msimu ujao. Mechi hizo sita zilizosalia, tatu watakuwa nyumbani kuzialika Kagera Sugar, Tanzania Prisons na Mtibwa Sugar, wakati za ugenini ni Young Africans, Coastal Union pamoja na Polisi Tanzania.
Wow, Ebo Meshack Abraham amefuta ukame.
Na tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na Namungo FC, wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kesho wanakamilisha safari yao ya kimataifa watakapokuwa ugenini huko Cairo kucheza dhidi ya Pyramids FC. Ni dhahiri hawakuwa na wakati mzuri sana kwenye hatua hii ya makundi, lakini jambo kubwa kwao, hii ni mechi ya kujenga heshima.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima wa afya hapa Cairo. Tunaenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho sasa hivi usiku huu ili kujirekebisha, kuweka vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Ni mechi moja muhimu kwetu, kuchukulia kwamba tumepoteza karibu mechi zote za mashindano haya. Nafikiri ni mechi ya kujenga heshima. Kwa hivyo tutakwenda, tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata result kesho ili tusiondoke watupu katika mashindano haya. Tunawajua Pyramid ni timu nzuri, tunawaheshimu. Tulicheza nao mechi ya mwanzo hatukupata matokeo, lakini mimi naamini kwamba tumekuja hapa ili kuhakikisha kwamba tunatafuta matokeo.
Hapa Cairo Misri, ukiangalia hali ya hewa kuna ubaridi kidogo, ingawa haijatuathiri sana, ni kawaida kwa sababu hata Tanzania pia kuna baadhi ya mikoa ambayo kuna baridi kama hii. Kikubwa tunachokiangalia zaidi kwamba tunaenda kujiandaa vizuri kukabiliana na timu ya Pyramid, ukizingatia walishacheza mchezo wao wa kwanza. Ni timu nzuri tunaheshimu, na sisi pia tumejiandaa vizuri ukizingatia kwenye kundi letu sisi tuko nafasi ya mwisho. Kwa hiyo tunaamini huu ni wakati wetu wa kufanya wonders, kwamba kufanya miujiza ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wetu wa mwisho.
Naam, kwa sasa tujiunge na Ramadhani Mvungi. Bila shaka kwa sasa unanipata vizuri kabisa, na utueleze mashabiki wanasemaje baada ya mechi kumalizika.
Bwana, kama tunavyoweza kushuhudia hapa, nipo katika viunga vya jiji la Arusha Ngarenaro. Na kama matokeo ni kama tulivyosikia, na niko katika banda ambalo tunaambiwa kwamba ndio la kwanza kabisa kwa hapa nchini Tanzania, kibanda umiza. Bwana, hebu tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Abdalla Ali Abdalla, mshabiki wa Simba Sports Club Sunderland na Line wa Bijo wa jijini Arusha. Mimi niwaambie tu Simba kama unavyoiona. Yaani Simba kama ni upele umeshapata mkunaji. Hapa tunapokwenda mbele tunapiga mbwa na mlinzi, mwendo mdogo mdogo paka ubingwa. Yaani hapa unavyoona kila timu tunayekutana naye mbele yetu ni kama mwembe wa uani. Yoyote anachuma. Au sio? Ngoja ngoja ngoja. Ngoja mimi niwaambie. Yaani kwa hii Simba unavyoiona haina wa kumwacha. Yaani safari hii haponi mtu yani.
Pira la leo tunahitaji.
Hili pira la leo sio pira biliani, hili ni pira futari. Ah, ngoja. Hili ni pira futari, hapa tambi, hapa kababu, hapa pichori, hapa tambi, hapa sijui nini. Yaani ni mafulma kila kitu.
Unaambiwa pira la leo. Lakini mashabiki wa Yanga na wenyewe wako.
Mashabiki wa Yanga tuko hapa. Kwa majina naitwa Mwaniki Mohamed kutoka Kibanda Umiza hapa darajani 150.
Sawa. Wenzenu wanapita pira futari huko.
Kwa sisi hapa hatuna shaka juu yao. Sisi tunachosubiria ni tarehe 8 tu. Tunasubiria pale kwa Mkapa.
Tutaonyesha kwamba sisi ni mpira biriani au mpira kachori. Sisi ndo mabingwa mara tatu mfululizo. Wao wameiga, wanaiga tu wao.
Hawana jipya, hao ni utopolo tu uliobaki sasa hivi. Hamna chochote.
Haya, tuambie.
Mimi hapa naitwa Mashaka Emmanuel. Yaani ninazungumzia kuhusu Simba hii. Yaani kila anayekuja si kwetu ni pointi 3. Tena kama leo ningekuwa nimechukua mkeka wangu, ilitakuwa niwe nimeshashinda hata ni milioni kadhaa. Nikirudi pale Daru nyumbani Upareni Same. Yaani ni mambo kama kawaida.
Ngoja jomba. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu hii timu yetu ishinde. Ishinde vizuri.
Asante sana, shukrani sana. Shukrani sana Ramadhani Mvungi. Asante sana manake mashabiki ukizungumza nao hao unaweza ukakesha mpaka asubuhi. Na tuangalie sasa mechi kuhusiana na timu yetu ya Namungo ambayo ni wawakilishi wa michuano ya vilabu barani Afrika kwenye kombe la shirikisho, ambako kuelekea mchezo wao huo mashabiki wa Namungo kutoka mkoani Lindi wameelezea hisia zao, huku wengi wao wakipongeza timu yao kwa hatua iliyofikia ikiwa ni mara yao ya kwanza kushiriki kimataifa. Kutoka Lindi, Muhamadi Nyaulingo anayo taarifa zaidi.
Namungo FC tayari imekwisha ondoka nchini kuwafuata Pyramids kule nchini Misri na kuelekea mtanange huo. Mashabiki na wadau wa Namungo FC hapa mkoani Lindi wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo.
Kwanza tuwape pongezi kwa hatua waliofikia, kwa sababu ni wa kwanza walikuwa wachanga na muda uliofikia na muda uliotolewa muda ni mzuri, tuweze kuilomba Namungo sasa hivi ni ipo tu mitihani midogo mambo ya mpira.
Imepambana pale ilipofikia, imefikia sehemu nzuri japokuwa sio pazuri. Lakini kuhusu mechi ya kesho, Namungo anahitaji matokeo ya ushindi ili waweke historia. Lakini ukiangalia kwa sehemu ambayo yeye amefikia sasa hivi hana matokeo, hata kama akishinda tayari ameshapoteza, lakini amejitahidi.
Ubora wa ligi yetu sikutegemea kwamba wao waweze kucheza mechi karibia 4 bila kupata hata goli moja, hata kama angekuwa wanafungwa, kwa sababu ni matokeo, timu yote inaweza kafungwa, lakini ingekuwa anafungwa 3-2, 2-1, kitu kama namna hiyo kidogo ingetutia moyo kwamba wamejitahidi, ila hatukakatishi tamaa kwa sababu ni safari ndio inaanza. Nadhani muda ujao au mwaka unaofuata wanaweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu watavuna tuseme wanasema uzoefu.
Tuendelee kujipanga na tutaendelea kujipanga kwa sababu hii ni timu ya mkoa bwana. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba hatutaweza kuendelea kujipanga kwa sababu tumefanya makosa. Kwa mtu aweze kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Kwa sasa hivi tuendelee kuangalia front, yani tuendelee kuangalia mbele zaidi.
Kikosi cha Namungo FC kinashuka dimbani dhidi ya Pyramids wakiwa hawajavuna hata alama moja kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, hususani hatua hii ya makundi. Je, mambo yatakuwa vipi? Dakika 90 zitaamua. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Naam, na kwa nukta hiyo tupate mapumziko mafupi. Tarejea tena hivi punde. Naam, karibu tena na sasa moja kwa moja tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambako kikosi cha wananchi Young Africans tayari kipo nyanda za juu kusini kunako jiji la Mbeya karibu na mji wa Sumbawanga ambako watakwenda kucheza na Tanzania Prisons mechi ya mtoano raundi ya 16 bora ya kombe hilo la Azam Sports. Yanga wameondoka mapema hii leo kwa ndege na wanakwenda huko wakiwa na kauli mbiu moja tu ya kupata matokeo chanya. Kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Young Africans, wachezaji wako imara na wameondoka na kikosi kamili isipokuwa Abdalla Shaibu maarufu kama Ninja ambaye atajiunga na wenzake hiyo kesho.
Mchezaji wetu Abdalla Shaibu Ninja yeye alipata matatizo wakati anacheza mchezo ile na Azam, tayari alikuwa amepata taarifa za kuwa amefiwa na dada yake. Kwa hiyo amecheza ule mchezo, tunamshukuru na tunampongeza kwa performance alionyesha na kwa mchezo aliocheza akiwa katika hali ile. Na baada ya mchezo tulimruhusu amekwenda kuzika, amerejea leo mchana na kesho asubuhi atakwenda kuungana na wenzie pale Mbeya. So far maandalizi yanakwenda vizuri, tuna imani kwamba pamoja na kwamba Prison ni wagumu, sio tu kwenye uwanja wao wa nyumbani, hata kwenye viwanja vingine Prison mchezo wao huwa haubadiliki. Tunawaheshimu kwa jinsi ambavyo wanacheza, lakini na sisi tunahitaji kupata ushindi kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tunafanya kila tunaloliweza kuhakikisha kwamba timu iko vizuri ndani na nje ya uwanja, mazingira tunayaweka sawa kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mchezo huu.
Naam, na sasa twende, bila shaka klabu zote zilizopo katika raundi hii zinatambua umuhimu wa kufika fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports, na ndio maana wengi wao wameelekeza nguvu zao huko. KMC wao wamekubali wazi wazi kuwa ubingwa wa VPL msimu huu sio wao tena, lakini kwenye kombe la shirikisho nao pia wamo.
Kwa sasa ndo muda mwafaka sasa kwa KMC kwenda kwenye international level, kwa sababu mwanzo ilikuwa ndo msimu wa kwanza wamepanda ligi alafu wakapata nafasi hiyo ya kwenda kwenye shirikisho, kwa hiyo hawakufanya vizuri. Msimu uliofuata hawakupata nafasi, lakini msimu huu sasa ni time yetu kabisa, na kama nafasi tutaipata basi inshallah tutafanya vizuri kwenye haya mashindano, kwa sababu kila mmoja sasa hivi anaona kwamba inawezekana baada ya kuona Namungo wameshiriki, wamekwenda mpaka katika group stage. Kwa hiyo kila mmoja anaona kwamba inawezekana, tukikaza msuli kila kitu kitawezekana. Kwa hiyo sio kazi nyepesi sana, lakini tutapambana ili tuweze kuifanya kuwa kazi nyepesi. Na sisi nguvu zetu kwa sababu tumeweka kwenye shirikisho, kwa sababu hatuna nafasi tena ya ubingwa. Ila kwenye ligi tunagombania tuingie kwenye top 4, lakini huku tuna nafasi ya ubingwa. Kwa hiyo nguvu zetu tumeziweka kwenye shirikisho. Tutakwenda kucheza Dodoma na Dodoma Jiji, na Dodoma wanakuwa wagumu sana katika uwanja wa nyumbani. Na sisi pia tukicheza viwanja kama vile huwa tunapata sana tabu, lakini kwa mechi hii Dodoma watatusamehe tu kwamba sisi tunahitaji zaidi kuliko wao.
Katika hatua nyingine, uongozi wa klabu hiyo ya KMC wao wameamua kuliunga mkono benchi la ufundi kwa kutambua dhamira ya kuitaka klabu hiyo yenye maskani yake Kinondoni, Dar es Salaam kucheza tena kombe la shirikisho barani Afrika.
Ushindani ni mkubwa, ndio maana unaona kwa takriban asilimia 90 kwenye raundi ya 16 ni timu za ligi kuu pekee ndio ambazo zimeweza kusalia. Nadhani timu za madaraja mengine zilizosalia nadhani ni Rhino ambao wanacheza na AFC ya Arusha. Nadhani wao ndio timu za daraja la kwanza zilizosalia, lakini timu zilizobaki zote ni za Premier. Kwa hiyo hii inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo hatua hii tuliyofikia ni hatua ngumu, na tunavyoelekea mbele itakuwa ngumu zaidi mpaka pale ambapo tutafikia hatua ya fainali. Kwa hiyo ushindani ambao tayari upo sisi tunauelewa na tunauchukulia very serious, na sisi ni moja ya watu ambao tunachukulia serious na tumejiandaa kuweza kuleta changamoto kwenye kombe hili. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba shughuli ipo na sisi tutaweza kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba malengo yetu ambayo tumejiwekea kwenye kombe hili yanatimia.
Na tuangalie maandalizi ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup ambayo yanaendelea katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ambapo nyasi zilizopandwa kitaalam baada ya marekebisho katika eneo la kuchezea kwa maana ya pitch zimeanza kuota na kuonesha hali ya ubora unaoridhisha. Juma Kapipi ametembelea uwanja huo na hii hapa ni taarifa yake.
Barabara kabisa. Hapa ni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Mambo ni mazuri kweli kweli kama ambavyo tunashuhudia. Sasa nyasi zimeanza kuota ama kuchipua vizuri na kuleta mandhari tofauti katika uwanja huu ambao ulifungwa kwa muda wa takriban miezi 2 mfululizo kupisha matengenezo makubwa kwa ajili ya maandalizi ya nusu fainali ya Azam Federation Cup ambayo inatarajiwa kupigwa mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu. Matarajio ya wengi hasa wadau wa soka wa mkoa wa Tabora ni kushuhudia timu yao ya Rhino Rangers ndio inakuwa mwenyeji wa michuano hii ya Azam Federation Cup ambapo watapata fursa ya kuishangilia vilivyo. Ikumbukwe wazi kwamba matengenezo makubwa ya uwanja huu yalihusisha eneo hili la pitch ambapo udongo wa eneo hili la katikati ulichimbwa na kupelekwa pembeni kisha kuletwa udongo mwingine ili kuwezesha wataalamu kutoka TFF kupandikiza nyasi hizi ambazo sasa zimeleta mandhari kuwa tofauti na pengine inaweza ikawa kupunguza visingizio vikubwa ambavyo vilikuwa vikiletwa na baadhi ya wachezaji kwamba uwanja wa Ali Hassan Mwinyi una mabonde, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi nyasi zake ni za mbalimbali. Sasa huenda utakuwa ni uwanja bora katika viwanja vya Tanzania.
Nadhani nimeona nyasi zinaendelea kutoka vizuri. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana kwamba uwanja wetu sasa utarudi kwenye hadhi ambayo wapenzi wa mpira wa mkoa wa Tabora wanaitarajia. Na tunadhani itakapokuja ile nusu fainali ya Azam Federation tutakuwa tuko tayari kuhakikisha kwamba tutahost mchezo huo vizuri, kwa sababu uwanja wetu sasa utakuwa na kiwango kinachokubalika.
Haya, kila la heri katika kukamilisha matengenezo ya uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya nusu fainali ya Azam Federation Cup. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Na tuangalie taarifa kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Biashara United Mara na klabu nyingine hapa nchini Sospeter Mandala aliyefariki Aprili 24 baada ya kuanguka uwanjani wakati akifanya mazoezi amezikwa leo katika kijiji cha Butata, halmashauri ya Musoma vijijini mkoani Mara. Mandala atakumbukwa na wanamara kuwa miongoni mwa wachezaji walioipandisha timu hiyo ligi kuu bara katika msimu wa mwaka 2018-19.
Ni mchezaji ambaye kiukweli alikuwa na kipaji kikubwa sana na ni mchezaji ambaye kwenye swala zima la nidhamu alikuwa na nidhamu nzuri sana.
Nimewahi kumfundisha katika baadhi ya za timu za hapa Musoma mjini, na alikuwa mchezaji mahiri na alikuwa ni hodari sana, na mpaka kufikia umauti wake tuliweza kuwa naye katika timu ya maveterani wa Musoma, na mpaka kufikia umauti, siku ya umauti wake mimi nilikuwepo hapo uwanjani na nilishuhudia alipokuwa amedondoka.
Na tuangalie sasa, ni miaka takriban 28 imepita. Wazambia wanakumbuka ajali mbaya ya ndege ya jeshi iliyoua wachezaji wa kikosi cha dhahabu cha Zambia Chipolopolo. Karibu katika makala hii inayoangazia kumbukizi hiyo.
Ilikuwa ni jioni ya Jumanne, Aprili 27 mwaka 1993 ziliposikika taarifa za ndege iliyobeba kikosi cha wachezaji wa timu ya soka taifa ya Zambia maarufu Chipolopolo kuwa imeanguka katika bahari ya Atlantic. Ni muda mfupi tu baada ya kupaa kutoka kwenye ardhi ya Libreville huko Gabon. Hiki ni kikosi ambacho kilibeba wawakilishi wa Zambia kwenye mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya Senegali uliopangwa kupigwa Dakar. Abiria wote 25 pamoja na watumishi watano wa ndege ikathibitika kuwa wamefariki dunia. Hakika hiki kilikuwa ni kikosi cha thamani kwa maendeleo na mafanikio ya soka la Zambia baada ya kung'ara wakati wa michezo ya Olympic ya mwaka 1988 walipoifunga Italia mabao 4-0. Na ndoto zao zilihamia kwenye kombe la mataifa ya Afrika pamoja na tiketi yao ya kwanza ya kombe la dunia. Walikuwepo wachezaji 18, viongozi wa benchi la ufundi ambao wanasalia kukumbukwa tu kuwa ni hawa ndio waliokuwepo. Miongoni mwao ni aliyekuwa golikipa hodari Efford Chabala, golikipa chaguo la kwanza na mchezaji aliyetumikia kwa muda mrefu zaidi Zambia Chipolopolo. Haikuwa ni simanzi kwa Wazambia pekee, bali ni jinamizi lilowatafuna wachezaji watatu ambao walinusurika na ajali hiyo baada ya uwepo wa uhitaji wa kutosafiri pamoja na timu. Wachezaji hao ni Kalusha Bwalya ambaye angeungana na wenzake akitokea Uholanzi, Charles Musonda majeraha yalimuondoa kikosini, pamoja na Bennett Muluanda Simfukwe ambaye waajiri wake walizuia yeye kuambatana na timu. Eneo la Mashujaa palipojengwa mnara wa Mashujaa nje ya uwanja wa Uhuru mjini Lusaka ndipo walipozikwa wachezaji hawa wa Zambia Chipolopolo.
Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Umekuwa nami Omary Katanga, hadi wakati mwingine, usiku mwema.